Unaweka kiwanja, alishaweka wanja ya kwake, ndio hii ilishatengenezwa, hauioni? Kucha zako nzuri sana unaweka, unafikiri jini damu, unaweka kucha rangi nyekundu. Hamna, atakwambia hii sio ya kwako bwana, tafuta mambo ya rohoni haya. Wewe ni safi, umeumbwa vizuri. Atakupinga tu ukijaribu kuweka, na ukizubaa ukasisitiza kuweka, anatoka anakuachia kahaba. Mwendelee na safari, maana yeye ni Mungu. Haleluya. Nikawa nimehubiri kanisa moja la Dar es Salaam, kanisa la Pentecoste KLPT. Nimemaliza kuhubiri katika kuongea na washirika fulani, wakaja kwa mchungaji, akaja kutoa shukrani binti moja akasema, akasema mimi nashukuru sana, nimepona kwa kweli kwenye semina hii. Mama sijui alitoka kijiji gani akaja Dar es Salaam. Akasema nilipofika huko nilikuwa navaa mavazi ya kawaida tu mazuri, lakini nilipofika huku nilikarishwa hadi na mama wachungaji sina kina nani, wakaniambia haya mavazi ya kijijini, usivae hivi, usikae hivi. Na anasema tangu walipobadilika kuanza kuvaa vile, kiroho kilipotea. Umeelewa? Sasa akaniambia wakati umehubiri nimekumbushwa yote ambayo Mungu aliniambia kabla nimeanza kuvaa vile. Na akasema tangu leo narudi kwenye mtindo wangu wa zamani ule. Nageuka, maana nimeshapoteza kiroho, sina amani. Hivyo narudi ili Mungu aniokoe tena. Maana nimeshakosea, ameshajibana kwenye vinguo, akisholewa na bana na kata tena. Yaani akasema nimepona kwenye semina hii. Kumbe hakuna mbingu ya mjini, kuna mbingu ya watakatifu. Ndio shughuli hiyo sasa. Hakuna mbingu ya mjini, Kasulu na vijijini. Mbingu ni ya watakatifu. Haleluya. Na kanisa la kisasa haliingii mbinguni. Naloingia ni kanisa la watakatifu. Kuna shughuli kubwa, hata wahubiri wa kisasa hawaingii mbinguni. Wanaoingia ni wahubiri watakatifu wa Mungu. Haleluya. Waliotembea katika makusudi ya Mungu kama Samueli na wengine. Wanasema Samueli alitembea na Bwana siku zake zote. Hakuna kwenye Biblia mahali imetajwa tena mtu aliyetembea na Mungu siku zake zote. Wanasema Samueli alitembea na Mungu siku zake, sio nusu. Fikiria tangu ujana wake, na alichaguliwa akiwa miaka sijui mingapi, mdogo sana. Anasema alitembea na Mungu siku zake. Kumbe inawezekana mtu kutembea na Mungu siku zake zote bila kupunguza. Sasa sikiliza, atakwambia tu makarolite haya si nini, mawigi kila siku na kalia, si kutengeneza marasta kichwani, si vitu gani vile, Kilimanjaro sijui mbwa kachoka sijui. Hauna Roho Mtakatifu, mwambie Mungu nijaze, maana huna. Sababu kama angekuwepo vitu vingine atakwambia, sio mchungaji aseme madhabahuni, wala sio ya kufundishwa, unaambiwa wewe mwenyewe. Haleluya. Si mpaka choka Kilimanjaro, twende Kilioni, twende wapi tena? Ni nyingi tu. Na mara sana mawigi hayo. Atakwambia hereni na bangili sio desturi ya watakatifu, ni ya watu wa mataifa. Haleluya. Na ndio maana wakati Paulo anazungumzia mambo yale, alikuwa anatoa asilia ya watu wa Korintho. Haleluya. Wa Korintho walikuwa ni watu wa mataifa, uelewe hivyo, hawakuwa Waisraeli. Sasa alipokuwa anazungumza, wengi wanatumia injili hii kuwa kama ni angalizo, lakini sio angalizo. Alikuwa anaeleza wazi mazingira ya watu wa mataifa yalikuwa ni mapambo ya mwilini. Kujiwekea hereni, weka si lipstick nyekundu hapa, ya blue hapa, hata uone unafanana na sanamu sasa. Yaani anakuambia mwenyewe hivi vitu naweka mdomoni vya nini? Mbona mdomo wako mzuri tu? Anakueleza. Yaani hutahitaji kusumbuana na watu wala kubugdhi wahubiri, mbona mnahubiri hivi? Hapana. Yeye atakwambia, atakueleza na kushuhudia. Mapambo ya dunia hii yanapita tu, yatateketea na vitu vyake, lakini ufalme wa Mungu unadumu hata milele. Haleluya. Mmesikia wanawake na peacock sijui na nini, mnazijua hizo. Hiyo vitu tawaambia tu kwamba havifai. Wengine wanatoboa hadi meno, wanatoboa na meno leo. Leo wanatoboa masikio, sikio mara mbili, anatoboa hapa, anatoboa hapa, wanaweka hereni imeshika huko, imebana na huko. Unashangaa. Na hapa anakuja madhabahuni kuimba sifa. Roho Mtakatifu anasema naye. Bila shaka huna. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuonya juu ya mambo yote yanayompasa Mungu. Na akisha kuonya ukisikia unapona. Ukikataa anakuachia uende, lakini mtabanana na Yesu siku ya mwisho. Kwa hiyo sikia wahubiri watakamatwa siku hiyo. Sasa hivi hamna mchezo, tucheze tu tufanye mambo yetu, lakini siku ipo ya kukamatwa. Wakati kiti cheupe cha enzi kitawekwa kwa ajili ya kumhukumu mtu, kila mtu chini ya jua. Itakuwa kazi siku hiyo.
Sasa hivi tunacheza na maisha tu. Atakwambia urafiki wa namna hii haufai. Haleluya. Maana unakuta mtu yuko kanisani, ni ndugu, ni kijana, sijui ni binti, lakini ana virafiki kule nje vya kihunihuni, lakini ni mwimbaji tu, ni mtu anaonekana kama mzuri kanisani. Atakwambia urafiki na dunia ni marufuku, atakukatalia yeye. Atakwambia urafiki na dunia ni machukizo kwa Mungu, atakwambia ni uovu kwa Mungu. Atakufanya utafute kumwendea Mungu katika utakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si kuweka dawa kichwani, si kuweka vitu gani vile. Atakwambia hii si desturi yako, atakukataza yeye, wala hutahubiriwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Atakwambia mavazi yanayompasa mwanamke ni haya, yanayompasa mwanamume ni haya. Hautafuata desturi za dunia wala elimu za watu, utafuata Biblia inasema nini. Na utasikia ushuhuda kwamba vazi la mwanamume ni hili na la wanawake ni hili, wala utamuuliza mtu swali, maana si yumo ndani na ndio mwalimu. Atakwambia tu dunia ni hii na watu wa Mungu ni hawa. Atakuwekea mpaka. Na wakati mwingine nilishangaa siku moja Roho Mtakatifu ananionyesha makanisa mawili. Kanisa moja kanionyesha wamekaa huko, wengine wamekaa upande wa kushoto. Hawa wa kushoto walikuwa na mitindo yote ya dunia, alafu wa kulia walikuwa hawana mitindo, alafu wamefunika vichwa vyao, wamekaa kwenye ibada. Akaniambia hao watu hawa na hawa, hili ni kanisa la duniani, lakini hili ni kanisa la ufalme wa Mungu. Nikashtuka. Nikasema, kumbe ndio hivi, mimi nilikuwa sijui sasa. Kumbe ndio hili kanisa la Mungu na hili la duniani. Basi atakwambia Roho Mtakatifu kwamba hii haistahili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Atakueleza mambo mengi, wala hautabughdhi mchungaji wala mtu yeyote kwamba akwambie. Alafu baada ya hapo ulimwengu utachukia uovu na ulimwengu, alafu ulimwengu pia utakuinukia. Roho Mtakatifu akija, wakati mwingine unaweza kushangaa marafiki waliokupenda wanakuchukia uovu. Wengine ni wapendwa kanisani, unashangaa hivi wapendwa, nilikula nini kwenu? Nimewakosea nini? Mimi mbona nafanya huduma tu. Wanakuinukia barabara. Unaweza taka kusema vibaya, unaweza taka kupanga mambo mabaya juu yako. Na pia watu wa ukoo, haleluya, jamii yenu na watu ambao hawamjui Mungu wanaweza kuinuka kinyume chako na wakasema, ukisikia jambo kama hilo mtukuze Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Haleluya. Ukisikia watu wa kweli ndugu zako wamekukataa kwa sababu ya ulivyomshika Yesu, mwambie kumbe nina Roho Mtakatifu. Yaani hapo usianze kuuliza maswali, mwambie Mungu kumbe nina wewe pamoja. Kama wamenikataa ndugu zangu, hawataki kuniona, hawataki hivi na hivi, yaani kwa sababu ya Yesu unajua tayari Roho Mtakatifu yupo kazini. Lakini kama wanakupenda wote hadi wanakubusu tu usoni, kasoro hii. Roho Mtakatifu atakufanya wakati mwingine watu wakuchukie, na utashangaa sababu haipo, ila kwa sababu ya kile kilichoumbwa ndani yako. Marafiki ambao ulikuwa unatembea nao nyakati zile wataanza kuinuka kinyume na imani yako, wataanza kusimama kinyume na makusudi yako. Ukisema hivi wanakuambia hivi, ukisema hivi wanakupinga, na wakati mwingine wanaweza kupanga mambo mabaya juu yako, si kwa sababu yako, lakini kwa sababu ya imani uliyoipokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watakwambia wao wenyewe, na wanaweza kuinuka wakafika mahali wakapigana na vita vya mwilini kabisa kwa sababu ya wokovu wako, lakini Roho Mtakatifu ndiye atasababisha hayo yatokee. Na hivyo kama unasema umeokoka, watu wa kwenu hawajawahi kukuinukia, kuna kasoro. Mwambie mwenzako kuna kasoro. Hata ndugu yako hajawahi kuinuka kinyume chako eti umeokoka, sidhani kuna kasoro. Hata Yesu mwenyewe alimwambia nenda ufanyie miujiza huko, tusikuone hapa. Huko ukisafanya tutakuelewa. Watu wakufuate hao. Sisi hapa tunakujua wewe ni mtoto wetu, ndugu zetu. Hataki, nenda ufanyie miujiza kule nje. Maanake hawakutaka kukubaliana naye katika mambo yake. Haleluya. Na hawakutaka kuyaamini yote alikuwa anayasema. Ilibidi umwambie nenda wahubirie ndugu watu kule ukafanye miujiza huko, maana hapa tumekuchoka. Sisi tunajua wewe ni mzaliwa wa kwanza hapa, alafu na hivi na hivi. Tunajua, nenda huko fanya miujiza yako. Walikuwa kinyume naye kwa sababu ndani ya Yesu, kumbuka, alijazwa Roho Mtakatifu wakati anaenda katika ubatizo. Haleluya. Sasa zile nguvu za Roho Mtakatifu zilifanya ulimwengu muinukie na umchukie. Kuna wakati walimshika wakataka kumtupa chini ya mlima ya mlima, ilikuwa ni sehemu ya hekalu. Walipoongea naye akawa ameongea, wakashindwa kumuelewa, wakafika mahali wakataka mtupe chini. Wanasema akatoka kati yao akaondoka. Kwa nini walikuwa wainuka kinyume naye? Ni Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa anafanya kazi yake. Mwambie mwenzako, Roho Mtakatifu alikuwa anafanya kazi yake. Haleluya. Najua wengine wenu mtu akiwainukia wengine mnaomba wafe watu hao. Baba, kwa jina la Yesu, naua wa kwanza, naua wa pili, wafe, waishe wote, wafukie humo ndani. Wapi? Sasa kufukie wewe uelewe kufukiwa ni nini? Anasema watainuka na kuwasema vibaya kwa ajili ya jina langu. Sasa lazima wakuseme vibaya, lazima wanaweza kutungia hata hadithi ya dhambi. Tumemwona binti fulani anatembea pale wakati hamna kitu kilichofanyika, ila wanasema ili jina lako lichafuliwe, lakini halichafuliwi, ila linainuliwa jina la Yesu, maana haujafanya walivyokuwa wanasema. Unanielewa kweli? Watainuka tu marafiki zako uliokuwa unatembea nao, unaishi nao, mnasoma nao, sijui mnakaa nao kwenye ibada, mnakwenda kuimba nao, sijui mkutano wa wapi, wanaanza kuinuka, wanakuvimbia tu nini? Haleluya! Hivyo mnaoomba maadui wafe, mkome kwa jina la Yesu. Eti wafe, watandike Mungu, majipu yatokee kesho asubuhi, waje wamevimba nundu usoni. Hapana. Unapigwa hiyo mtumishi. Sasa unakataa kupigwa, ukikataa kupigwa hutaiva, na ukikosa kuiva chakula hakiwezi kutumika mezani mwa Bwana. Watakuinukia tu watu unaoelewa ni wazuri kwako, wanakataa na unaweza kushangaa hata ndugu zako kanisani mnao abudu nao pamoja, anashika kipaza sauti hiki, wewe unashika hiki. Haleluya! Ndugu yangu, mbona una tena nini? Utaomba afe hafi. Haleluya! Sasa ameleta jaribu hapo, ulishinde. Ukimtukana Mungu anasema unaona, shetani anasema unaona kajinga, unasema mtu wako amemtukana Mungu wa mwenzako, unaona hamna kitu mtu Mungu. Mtukanaji anaingia mbinguni? Haingii. Mwenzako tu mnakaa naye, mnakaa kiti kimoja, anakuchokonoa hivi, ndugu yangu unatakaje wewe? Hivi nikufungie siku 4 au nini? Unasikia tu kuchukia sana, nimfanyeje nami ndugu yangu hivi? Lakini Roho Mtakatifu anasema subiri nione atakavyofanya sasa. Maana yeye yuko kazini, anakuwekea mazingira, anakutengeneza. Haleluya. Anasema ulimwengu utakuinukia, na wakati mwingine unaweza kufika mahali ukataliwa na watu. Kuna wahubiri wengi tu ambao baada ya kuokoka walifukuzwa nyumbani kwao. Wapo wengi tu. Wengine walikatwa ulimi, mambo kama yale. Watu wanafanyiwa vitu vya ajabu sana. Lakini Yesu alishasema itafanyika hivyo. Haleluya. Watakuinukia, watafanya mambo ya ajabu. Nakumbuka mchungaji mmoja kule Kenya alitobolewa jicho kwa ajili ya kuhubiri Injili. Leo ni kipofu jicho moja, lakini jicho moja linaona. Anahubiri Injili haijatokea. Haleluya. Haleluya. Ila jicho moja limeshatobolewa. Na walituma wahubiri wenzake kwenda kumtoboa jicho. Wahubiri wenzake ndio walituma mtu kwenda kufanya hivyo kwa sababu ya kuchukia huduma yake. Iwe nilikwambia usishangae wakakuinukia watu unaoona kwamba ni sahihi katika imani, na wakapanga mambo juu yako, wakatunga mkataba, wakaufunga na wakataka kuharibu maisha yako. Lakini hiyo ni sehemu ya kuonyesha Roho Mtakatifu yupo kazini. Usipoelewa utawalaani watu, utawatukana na Mungu atakutoroka. Lakini ukielewa utawaambia Mungu alisema tuwabariki maadui zetu na tuwaombee wanaotuudhi. Utaendelea na safari bila kumtukana mtu, bila kumkasirikia. Haleluya. Haleluya. Au utamchukia kwa sababu ulienda kuhubiri alafu akakosa kusikiliza? Hapana. Utamwambia Mungu asante, amani, unaondoka. Maana hauna tatizo, wewe umefikisha ulichotumwa kukifanya, kwa sababu ndani yako kuna Roho Mtakatifu anayekutengeneza kuwa na tabia ya Mungu aliyekuita. Mafuta ya zeituni namba 5. Mafuta ya zeituni hupatikana Israeli kusini, kusini mwa Israeli. Na mti huo hustahimili kiangazi na ukame. Mti wa zeituni unapandwa, na baada ya kupandwa unakaa katika sehemu za ukame pia unaweza ukastahimili sana. Maanake mahali ambapo hakuna maji, hakuna mvua, ule mti unaweza kukaa na ukastahimili na ukazaa matunda. Mti huo wa mizeituni huo unatoa tunda. Nafikiri ukiangalia hapa saizi ya mkono wangu huu inaweza kutoa tunda dogo tu hivi, lakini mengi yameshikamana kwa pamoja. Lile tunda likishaiva huwa linapondwa. Likishapondwa inaweza kutumia mawe au chombo kigumu, kwa sababu ile ngozi na gamba lake la zeituni huwa ni zito sana. Sasa wakati unapondwa, ile mbegu inapondwa au ile tunda linapondwa, linatoa mafuta ambayo inaitwa mafuta ya zeituni. Mwambie mwenzako mafuta ya zeituni.
Sasa haya mafuta ya zeituni huwa yakishatoka ndani ya ule mti yanawekwa kwenye chupa, na baada ya kutengeneza kwenye chupa yanachanganywa na vile viungo vingine vyote, manemane mbichi, mdalasini, kane, kida, alafu yanatengeneza kiungo kimoja kinaitwa maramu takatifu au mafuta ya kutiwa matakatifu. Haleluya! Nimekwambia lile tunda linapondwa, na linapopondwa huwa halikubali kuvunjika kwa urahisi. Haleluya! Unaweza kwenye sakafu kama hii ukachukua jiwe unapiga linakimbia. Haleluya! Kwa sababu ni ngumu, ni ngumu sana gamba lake. Tena unaweka chini, unashikilia, unapiga linakimbia, lakini likisha pasuka tu, haleluya, mafuta ya zeituni yanamiminika, yanatoka ndani, unaweka kwenye chombo, unatoa, unachukua tunda lingine, unapiga tena, ponda, alafu mafuta unakusanya vipimo vingi vya mafuta ya zeituni. Roho Mtakatifu basi katika mfumo wa akida, haya mafuta ya zeituni ndio leo wanauza manabii, wanaombea, wanasema yana upako, alafu wanauza shilingi sijui 5,000, wengine sijui ngapi, wanaambia watu yana uponyaji sijui yana nini. Mafuta ya zeituni hayatumiki peke yake, ila kwa makusudi ya nani? Ya Mungu. Sasa mafuta haya yametumiwa katika kizazi cha leo. Nitaeleza mambo machache baada ya hapa. Roho Mtakatifu hukupa uwezo wa kustahimili majaribu katika sehemu ya mafuta ya zeituni, kwa sababu ule mti unastahimili kiangazi. Roho Mtakatifu atakufanya ubaki ndani ya majaribu hata Mungu atakapotokeza mlango ukashinda. Haleluya, haleluya! Hautayakimbia majaribu, lakini utakaa ndani ya majaribu hayo. Haleluya! Ukishakaa ndani, atakusubirisha humo ndani ya majaribu, alafu baadaye anasema atatengeneza mlango wa kutoka ndani ya majaribu, na ukishinda unapata thawabu ya uzima wa milele. Haleluya! Ina maana kwamba Roho Mtakatifu akishaingia ndani ya maisha ya mtu, sio habari za kunena lugha tu, tafasiri ya lugha, si kutoa mapepo, ni vitu vya kuonyesha nguvu za Mungu vile, lakini sehemu moja kubwa ni kumfanya mtu astahimili majaribu katika imani na kuyashinda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Atakufanya kustahimili majaribu ya ndoa. Haleluya! Sio unatukanwa leo, unachukua begi, unaweka nguo, unaenda kwenu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sio unazaba kofi moja tu leo, kesho unapakia unaenda. Au kama ni mwanaume anakutukana tu mke wako, au unasema kitu fulani, unaamua kutafuta mwingine. Hapana. Atakufanya kukaa katika uvumilivu na kustahimili mapito. Haleluya! Kama ni kijana wa kiume au kijana wa kiume au wa kike, atakufanya kustahimili majaribu ya ujana. Haleluya! Atakufanya ukae katika majaribu, utulie humo, upigane vita, ushinde, utokee mwisho katika ushindi. Atakufanya ustahimili majaribu, hautaanguka katika zinaa ovyo ovyo, binuka miguu juu, si umefanya nini, oh, si hapa. Atakufanya ukae ndani ya majaribu. Utajaribiwa kwa sababu ni lazima mtu ajaribiwe, lakini ndani ya majaribu, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo, atakusaidia kushindana na majaribu. Haleluya! Na hadi Mungu atengeneze mazingira ya kutengeneza mlango wa kutoka, atakufanya kustahimili majaribu hata kama yatakuwa makubwa namna gani. Watoto wako wanaweza wakutesa nyumbani kama ni mama. Haleluya! Ukashangaa unasema si wafe, unataka uwalaani hata wafe, lakini Mungu anakuzuia, anakuambia usiwalaani, anakuambia vumilia, wataokoka. Haleluya! Vumilia, wataokoka, usione kama hawafai, wataokoka hawa, we subiri tu. Atakufanya ustahimili majaribu katika jamii, katika ndoa, kuwalea watoto, kuwakuza kwenye maisha ya imani, kuhubiri na kutumika. Atakufanya ustahimili, na baada ya kustahimili atakupa thawabu ya uzima wa milele. Haleluya! Watu wengi wanaiacha imani kwa sababu hawastahimili nini? Majaribu. Haleluya! Wanaiacha imani watu wengi kwa sababu hawezi fanya nini? Kustahimili majaribu. Akisema kidogo anavimba tu, anavimba, anakasirika, anaamua kuwatukana watu. Hawezi kusema tu amani akawaombea akafurahi, hawezi. Lakini anasikia kuwalaani wafe, sio wafanye nini. Watu wengi hawastahimili majaribu, mwishowe wanalipuka, wanatenda dhambi. Haleluya! Wengi tu akigusa kidogo, nimechokozwa, sijui nimekosewa kanisani, mchungaji aliongea vibaya, mimi naenda kusali kanisa lingine. Ndugu yangu, utasali makanisa Kasulu yataisha, mwisho utakwenda kusali kuzimu. Unajua mchungaji ametubana, ametukubana wapi?
Unajua ametukamata sana, unajua mchungaji, sheria leo ni nyingi sana. Huyu mchungaji amekuwa wa ajabu. Hajawa wa ajabu. Afadhali umwambie Roho Mtakatifu, wewe ndio wa ajabu. Haleluya! Maana ufalme wa Mungu pia una sheria na maagizo yake. Kama ufuati, uondoke kwenye ufalme, nenda ukasali kwengine, maana ufalme wa Mungu una sheria. Hata nchi ya Tanzania ina sheria zake. Sasa atakufanya kustahimili katika mazingira magumu. Unaweza kuanza huduma, hata unaofanya nao huduma ni wabaya wote, ni wote wabaya. Sasa unashindwa nimsaidie nani, nimponye nani? Lakini humo humo atakufanya usubiri, kaa humo. Ukitaka kutoka nakwambia rudi ndani, geuka, usitoke nje, unakaa humo. Haleluya! Ukitaka kutokeza hivi, wewe anafunga mlango, kaa humo kwanza, unatulia humo. Haleluya! Mwambie mwenzako unatulia humo, unatulia humo. Ukikaa humo kwa muda, alafu anakwambia sasa mlango huu sasa, baada ya miaka 2, mlango huu hapa, toka sasa. Unasema haleluya, haleluya, Bwana umenitoa mbali, Ebeneza. Anasema nitaka hivyo. Anakutengeneza tu kwenye mazingira ya kupata uvumilivu. Huyo Roho Mtakatifu unastahimili. Haleluya. Hautakimbia kwamba nimechelewa kuolewa, basi acha nizae tu, acha niende nikazalishe kule nje. Hapana, anakwambia kaa hivyo, tulia we, na ukamata na kutuliza, kaa tulia kwanza, ninajua wakati wako. Atakufanya ukae katika hali hiyo. Watu wanabinuka miguu juu, lakini wewe unakwenda na safari. Haleluya! Wanadondoka watu wengi, huyo unaenda tu, wanabinuka, huyo ameanguka naye, hapana, hata haya, mimi naenda. Utafika mwisho katika ushindi katika jina la Yesu, kama alivyokuwa Esther na nani, Yusufu. Hadi Yusufu hakuchumbia, Yusufu alipewa ghafla ghafla. Alipotafasiri ndoto akaambiwa mke huyo hapa, hatutaki utafute kule nje, huyo hapa, wakampa kwa sababu alishinda majaribu ya yule mke wa Potifa, na baadaye akatafasiri ndoto akaingia katika nyumba ya mfalme. Atakufanya kustahimili majaribu hadi siku ya kuwa waziri mkuu wa taifa la Misri. Utafika mahali atakuinua, atakufikisha mahali ambapo anataka, lakini atakufanya uvumilie, ustahimili. Wakati utapigwa, utalia, na wakati mwingine anaweza kuruhusu hata magonjwa yakawa ni pigo kwako tu, yakawa ni majaribu. Yaani unasikia mguu unauma, unaomba hauponi, unauliza hivi wahubiri wameshindwa kuomba nini? Hivi Mungu yuko wapi sasa? Fanya upendavyo, maana kama wameomba kwa jina la Yesu, wamemwita Roho Mtakatifu alafu hajakuponya, sasa nani aponye? Msubiri huyo, mwambie Mungu, basi mimi nitakaa hivyo tu, ukinizika unizike, ukifanya niishi niishi. Ukistahimili hivyo, anasema kumbe unajua imani, anakuponya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu atakufanya ustahimili majaribu, ukae humo hadi mwisho wa kushinda, na ukishashinda anakuita mtumishi wangu. Usifikiri umeokoka leo, kesho utahubiri watu wote Kasulu, kwamba utakuwa umeshainuliwa umefika mbali. La, unaweza kuanza huduma leo, lakini Mungu akakutengeneza kwa muda, anakupitisha kwenye moto, kwenye majaribu, uwe dhahabu. Ukishakuwa dhahabu, anakwambia nakutuma mahali fulani. Sasa utulie katika.